E bana, nazungumza nawe kutokea hapa gerezani Kahawa Club. Tunaomba usikivu ili tusikilizane kwenye kile ambacho kinaendelea hapa. Nipo na Konde Boy pamoja na Feruzi. Hakuna asiyefahamu kuwa timu ya taifa ilicheza na ilifanikiwa kuondoka na alama moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Ethiopia. Achilia mbali mechi ya tarehe 10 ambapo itakuwa ina kibarua pia. Mimi nipo hapa kuzungumza na wadau, lakini kubwa hasa swala nilokuja nalo hapa natamani wanisaidie na natamani kusikia kutoka hapa Kahawa Gerezani Club. Wanaposikia neno mchambuzi, nini hasa kinawajia kwenye fikra zao? Lakini wanaposikia mchambuzi wa mpira, nini ambacho wanaweza wakakifasiri kwenye neno hilo? Wenasi sako kwa bako, Kahawa Gerezani Club, kituo ambacho tumeamua kukichagua hii leo kuchambua mengi mazuri ya kimpira. E bana Feruz, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri kaka?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu ananijalia afya njema.
Kwako Konde Boy, wali gani?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri na nimeamka salama.
Nimeanza hapa kwa kuuliza unaposikia mchambuzi nini ambacho unaweza kukizungumza, lakini unaposikia neno mchambuzi wa mpira lipi hasa unaweza ukalingamua?
Mchambuzi yeye kazi yake kuangalia mpira jinsi ulivyochezwa. Na wachambuzi wapo wachache duniani. Hao wachambuzi kwa hapa kwetu inawezekana akawa mchambuzi mmoja tu ambaye anaelewa mpira. Asilimia kubwa hao wachambuzi ambao hawajacheza mipira wale ni wavurugaji, hawachambui mpira. Mimi mtu mmoja anamuelewa mchambuzi mzuri na anapochambua anamuelewa nini anachokiongelea. Kama huyu Ali Mayai. Ali Mayai anachambua mpira vizuri. Sasa kuna wachambuzi hao walioibuka ibuka sasa hivi, mimi naona kama ni wavurugaji. Kwa mfano, wanapokuja kumlaumu kocha Morocco na makocha wengine kama huyu nani Jamhuri Kihwelo Julio Pelela, mimi sioni sahihi kwa sababu wale makocha ni makocha ambao wameenda shule, wamesomea kazi ya ukocha, lakini panatokea mtu hata taaluma ya siku moja hajajifundisha swala la ukocha, anakuja kumlaumu kocha kusema huyu kwa nini hajamuita Samatta, kwa nini hajamuita Samuel nani Simon Msuva. Mimi sioni haja kumuita Samatta na sioni haja kumuita Msuva, haina sababu yoyote, kwa sababu Tanzania tuna vipaji vingi. Haiwezekani kila siku Samatta huyo huyo miaka 20 anachezea timu ya taifa na hamna lolote la maana. Wachezaji wale ambao wameitwa timu ya taifa ni wachezaji wazuri na tumepata kocha wazawa wazuri ambao watalitumikia taifa letu. Tatizo sio kutoa draw. Tatizo tunakitengeneza kikosi ambacho kitafanya vizuri katika mashindano haya, na uhakika 90% timu itashinda na tutaenda katika mashindano yale ambayo tunashindania. Swala la makocha na swala la timu ya taifa, timu ya taifa ipo vizuri, lakini hawa wachambuzi wetu wa Tanzania hawa ni wavurugaji. Hapa mna wachambuzi, ni wanavuruga tu. Utakuta huyu anaongea hili, kesho analibadilisha, akiona ameshinda yule ndo mchezaji mzuri, akija Samatta kwa nini waliitwa? Au ndo wachambuzi wa Tanzania. Kwanza mpira hawajacheza, wengine wamemaliza form 4, basi wanajua kuongea ongea, wanaitwa pale kwenye media zao, wanachambua vitu ambavyo hata vieleweki. Unaona bwana? Sasa wachambuzi katika nchi ni mmoja tu, Ali Mayai, ambaye mimi namuelewa na mpira ameucheza. Huwezi kuchambua mpira wakati mpira hujaucheza. Hiyo sio sahihi. Wewe umetoka sijui chuo, umetoka una degree moja, sijui umetoka form 4, unakuja kuwa mchambuzi. Mimi hao siwaelewi. Mimi naona timu ya taifa imecheza vizuri na tutaendelea kucheza vizuri. Na TFF wawe makini, wasikilize habari za mitandao, wasije wakatuvurugia hii timu ya taifa tuliokuwa nao. Makocha wabaki wale wale, akina Jamhuri Kihwelo, akina Morocco, makocha ndo hao hao. Hakuna haja sio kuleta wazungu. Wale akina Morocco wana uwezo kama wazungu, ila sababu tu hawana rangi nyeupe kama wazungu. Tuwatuachia wao makocha tuliokuwa nao. Timu ya taifa ni mzuri. Timu nyingi tu ambazo zimetoka draw nimeziangalia. Hata nimeangalia ligi na kule Asia, wale Indonesia na Saudia wametoa draw pale pale 1-1. Unaona bwana, wale Saudia wana hela nyingi na wameandaa timu ya taifa. Sasa mpira ndio ulivyo. Sio lazima eti unacheza kwenu ushinde. Mpira upo hivyo. Na mpira sio kama chumvi, ukitia tu kwenye kitoweo basi chumvi kimeshakolea. Watu achie hii timu, wasianze kuvuruga. Afu Watanzania wengi wajuaji, kila mtu kocha. Hapa tulipo kila mtu kocha. Huyu anaongea hili, huyu anaongea. Samatta sini. Kwa hiyo Samatta muda wake umeshakwisha. Mtu ana miaka sijui 38 anakuja hapa afanye nini? Watu achie wale wachezaji wadogo wenye umri wa miaka 25, 20, 18.
Wao ndio wachezaji ambao watatengeneza timu ya taifa. Hakuna cha kuvuruga, watu achie hii timu. Na vijana wengi wa Tanzania hapa, wengi ni wajuaji, hata kama hawajui. Kila kitu kiingia kwenye siasa wao wamo, sio ukiingia kwenye mambo ya injinia wao wamo. Yaani kila kitu wao wamo. Sasa TFF huu ujumbe nyinyi msikie, msikae huko na mipango yenu. Oh, tumuite Samatta, sio anacheza Ulaya. Hakuna cha kucheza Ulaya, sio ametoka nani? Watu achie hii timu, hii timu itafanya vizuri.
Na kwako Feruzi, umemsikia Makonde hapa amezungumza. Mimi nimeuliza kuhusiana tu na tafsiri ya neno mchambuzi ama unaposikia mchambuzi wa masuala ya soka, wewe lipi unalo la kung'amua kwenye hoja ambayo Makonde ameweza kuijibu?
Kwanza mimi nimefuatilia sana wachambuzi. Kwa Tanzania sisi hatuna wachambuzi, hatuna waganga njaa. Yaani sisi wa Tanzania tuna vituo vyetu hivi vya sijui vya stage vya radio, kwamba huwa wanachukua watu kuwaingiza pale kuwafanya kama ni watu wa michezo, lakini aliyakuwa kwamba si watu wa michezo. Nitakupa mifano tofauti tofauti kidogo. Unaweza kukuta kwa mfano mimi ninavyojua mimi maana uchambuzi, kwamba kazi ya mtaalamu ambaye ni mchambuzi ni yule ambaye anaiangalia mechi mwanzo hadi mwisho, ambao wanasema kwamba ana jicho la tatu, ambao kwamba anaweza kazi. Sasa unakuta kwa mfano unaweza kukuta labda Simba labda anacheza labda na Kagera, si ndio? Unaweza kukuta kwamba Simba anapokuwa anacheza na Kagera, angalia wachambuzi wetu jinsi walivyo, ikitokea umeona, ikitokea kwamba labda Simba ameshinda au labda Simba ameshinda, unaweza kukuta wachambuzi wengi hawajikiti katika kuichambua mechi asilia, kwamba labda upungufu, kwa nini Simba alishinda, kwa nini goli hili lilipatikana, kulikuwa kuna uzembe gani katika upande. Unakuta kwamba wao wanaisifia tu Simba kwamba ni bora kuliko wale ambao wamekutana nao, lakini hawataki kuzungumzia kwamba kwa nini huyu aliweza kufunga lile goli, udhaifu umetokana na nini? Kwa sababu lazima unapokuwa mchambuzi lazima uangalie timu zote mbili, uangalie Kagera, uangalie Simba, kwamba kwa nini huyu alikwenda alipiga free kick, kwa nini alifunga, uzembe ulianzia wapi? Lakini unakuta mtu unakuta anasifiwa tu yule mpigaji tu kwamba bwana unamuona yule tu alikuwa hatari. Matokeo yake mchezaji yule yule anakuja kuonekana kama ni bora. Ukija ukimwona kwenye timu yetu sasa ya taifa sasa, anaweza kabia free kick hata 50, wanasahau sasa. Wanabaki wanauma sasa, mbona Simba alikuwa anacheza vizuri, timu ya taifa haichezi vizuri. Lakini kuna kitu wanakuwa wakisahau, umeona, kwa kwamba wameshindwa kufanya uchambuzi wao vizuri, kujua kwamba wakati Barua anapiga kwamba kuna mabeki hawakutimiza kazi yao vizuri, ndio maana Barua amepata mwanya. Kwenye hii timu ya taifa Barua anakwenda kupiga foul, lakini anaenda kupiga foul dhidi ya timu ya taifa ya nchi nyingine ambayo na wachezaji wenye ueledi, wenye akili ambao wameitwa kutoka kwenye mataifa mbalimbali ambao wanajua nini wanafanya. Maana yake wakati wa foul watakaa katika sehemu sahihi tofauti na wachezaji wa Kagera. Kama ingelikuwa wachambuzi wanachambua vizuri. Sasa mimi wanaona kwa mwanzo kushangaa labda Yanga anacheza au Simba anacheza, unakuta muda mrefu wanaichambua timu moja tu hiyo hiyo tu na kuisifia tu hiyo hiyo, lakini hawazungumzi udhaifu wa timu nyingine, hawazungumzi ubora wa timu nyingine. Wao wanaisifia moja tu mpaka kipindi kinakwisha, ni hiyo hiyo tu. Hao wengine hata hawagusi. Ukijaribu kuangalia hao ambao wanajiita sijui wachambuzi wa Tanzania, unaweza kukuta kwamba mechi zinachezwa tatu, lakini katika hizo mechi tatu kipindi kizima utakao utasikiza kwenye radio wanaichambua mechi na mechi moja yenyewe wanachambua upande mmoja, yaani kama ni Yanga au kama ni Simba wanaichambua Simba na ubora wake. Huyu anayekwenda kutana hawana habari naye, wao wanahisi atapigwa tu, atafungwa tu, atafungwa tu. Sasa ukija kuangalia kwa mfano kama sasa hivi vitu ambavyo vinatokea katika timu ya taifa, mimi nataka nikwambie ukweli, kama ingekuwa Tanzania tuna wachambuzi bora na wenye uweledi kweli, sio wanafiki, kwa sababu unajua wachambuzi wa Tanzania wengi wengi wanakaa kaa kinjanja tu. Kama tungekuwa tunao basi ukweli katika taifa hili lingekuwa limesimama. Kwa nini nakwambia kwamba limesimama? Leo hii wachambuzi wengi wanawataki wale makocha. Sawa, wamesahau, yani wamekaa pale tena wengine mshipa na watoka, wamesahau kwamba taifa hili tangu miaka hiyo ni wazungu tu ndio wanaendesha ile timu ya taifa. Ni juzi tu ndio tumekuja kuwapa kina Morocco. Washasahau ujue. Wanataka kuwakalisha Watanzania kana kwamba labda ndio mara ya kwanza katika nchi hii kwamba wakina Morocco kulikuwa kuna wengine wakina Morocco wengine, kwa ndio maana taifa haliendi kwa sababu tumeshindwa kuwachukua wazungu. Lakini wamesahau kwa nyuma tulikuwa tunatumia hao wazungu. Ila bado sisi tatizo letu sio wazungu wala wazawa. Tatizo letu liko kwenye wachezaji, jinsi ya kuweza kuandaa. Huyo mbwana unamzungumza, Ukija mimi nikakuuliza, hebu niambie Mbwana tangu ameanza kucheza hapa mpaka huko Ulaya, ameijengea heshima gani taifa hili? Zaidi labda kwenda kucheza yeye mwenyewe tu kule Ulaya. Je, alishawahi kuijengea? Au huyo Msuva tunamzungumza ambaye leo wachambuzi wengi walikuwa wakimuimba kwamba kakosekana Samatta, kakosekana Msuva. Msuva na Samatta walikuwepo, wamecheza huko nyuma katika timu yetu ya taifa. Labda waje kutuambia wakati wanacheza huko nyuma chini ya hao wazungu ambao wao wanawaamini, wanasema kina Mgunda hamna kitu, hawezi kutuvusha. Sasa kina Mbwana sio kwa chini ya wazungu huko nyuma, watuambie wameleta heshima gani katika nchi hii? Wakishatupa heshima ambayo wameleta katika nchi ndio tuje kuja kurudi sasa tuseme kina Mgunda, kumbe nyinyi bwana, unaona wenzenu wazungu walileta kina Mbwana Samatta, matokeo yake tulikwenda katika nani fulani tukachukua kombe hili, tukaenda sehemu fulani tukachukua kombe, tukaenda sehemu fulani hapa katika kombe la dunia tukafika nusu finali, lakini wao wanashindwa kutuvusha. Wakija na hoja hizo mimi naweza nikaja kuelewa, lakini leo wanawazungumzia wazungu ambao wazungu kila siku na kazi ya kuwafukuza hapa. Tunawapa mikataba mikubwa, mtu analipwa milioni 38 pale, ukiona pale Mgunda sio si milioni 1 tu pale, milioni 1 yenyewe kuungaunga tu hivyo hivyo. Lakini wenzetu wazungu wanakuja walipa milioni 35, milioni 40, mwisho wa siku hawapeleki popote. Timu ya kwetu sisi hapa Tanzania, kwanza lazima tuangalie tuna matatizo gani. Matatizo ambayo tunayo ni aina ya wachezaji. Hawa wachezaji ambao tunao ni tatizo. Siku moja niliwahi kumsikia mtaalamu mmoja anazungumza hivi, anasema unaweza ukawa na kocha bora mwenye mifumo bora, lakini vitendea kazi kocha yule akawa hana, huwezi kumuona kama ni bora. Alipoulizwa kwa nini, akasema yeye kwa sababu kazi ya kocha huwa yeye ili aweze kuonekana ni bora ni lazima awe na vitendea kazi bora, ambao ni lazima awe na wachezaji bora. Duniani kote makocha wote wanataka wachezaji wazuri wazuri, ili akipata wachezaji wazuri aweze kuingiza mifumo. Kwa hapa Tanzania, katika taifa letu, mchezaji mzuri anatoka zake wapi? Ligi ya ndani unaoiona hii iliyoisha sasa hivi, kuanzia kiungo bora, beki bora, sijui mfungaji bora, golikipa bora, sijui wote wametoka zake nje. Mpaka makocha bora wote wametoka zake nje. Hakuna hata mmoja wa ndani. Fikiria kwamba ligi nzima ina timu 16, lakini hatukumtoa mmoja, na hao wote wametoka timu hii ya Yanga pekee yake. Sasa jiulize katika hizi timu 15 zote zilizobakia, alafu utegemee kuja kuunda timu ya taifa kupitia katika hiyo timu? Haiwezekani brother. Sasa lazima tuangalie wapi tumejikwaa, alafu ndo tuanze kuanza upya, sio ujinga. Lakini tukianza kukaa Morocco ondoke, tutamtoa Morocco yule, tutaleta kocha mwingine mzungu, tutasema huyu kuna maneno kazungumza haifai taifa hili, ataondoka, atakuja tena hivyo hivyo. Lakini lazima tuangalie wapi tumejikwaa, tuanze tena upya. Kuna mmoja jana nimemsikia na mwingine naye anasema kama vipi aitwa John Bocco. Hivi kweli katika taifa letu anaitwa tena John Bocco? Unajua kuna vitu vingine lazima ukae fikiri kwamba hawajui kwanza, kuanzia wachambuzi hawajui wanachokizungumza nini, na pia hawajui taifa linataka nini. Kwanza lazima waangalie kwanza sisi wapi tumejikwaa, alafu tukubali kurudi chini, tuanze kutengeneza tena upya misingi. Tukitengeneza misingi brother, baada ya miaka 5 itakuwa taifa. Lakini tukibaki na back time hii, Morocco afai aondoke, aletwe mzungu, ataletwa mzungu, ataambia mzungu huyu afai, aletwe mwingine, kazi itakuwa ni hiyo hiyo tu.
Kwako nimalize kwa Konde Boy. Mapenzi yanawatawala wachambuzi kuliko taaluma, au ni nini ambacho kinapelekea wao hisia kufanya kazi zaidi kuliko maarifa yao ambayo wamewapata darasani?
Hawa wachambuzi sio kama wana mapenzi na timu fulani, ila hawana utaalamu na mpira, ila kwa sababu wanapata riziki katika media zile wanaenda kuchambua, lakini hakuna chochote wanachokijua. Kwa sababu wachambuzi hawa tuliokuwa nao kwanza sio wazalendo. Unaona bwana, wachezaji hawa, wachambuzi hawa kwanza sio wazalendo. Kwa sababu unapokuja kuwapunguza nguvu wachezaji, unakuja kuwaponda kusema Samatta sio hajaitwa, Msuva hajaitwa. Wewe utamuhitaji Msuva wakati timu hana. Utamuhitaji Samatta wakati naye umri wake umeshakwenda. Wachezaji ambao wapo sasa hivi wale walioitwa ni wachezaji vijana wanafanya vizuri. Sasa hawa wachambuzi kwanza sio wazalendo, hata pale wanapochambua mpira, kwa sababu mechi inachezwa kesho, wao wanachambua, lakini hawajavaa jezi ya timu ya taifa. Wao wamejivalia tu vishati vya Manchester, sio mwingine amevaa fulana ya Arsenal. Kwanza sio wazalendo, hilo jambo la kwanza. Ndio maana wanakuja kuvuruga. Wale ni wavurugaji, hamna wachambuzi, kwa sababu hakuna wanachochambua. Unajua, unapowashusha morali wachezaji, nguvu zinawaishia, inabidi uwape motisha ili timu ifanye vizuri, kwa sababu ile timu tuliyokuwa nayo sio mbaya.
Julio ni kocha mzuri, Mgunda ni kocha mzuri, Morocco ni kocha mzuri. Wale ni makocha wazuri tu. Sasa wachambuzi kwanza, hata kama hawajui kuchambua, inabidi wajirekebishe. Mimi naamini hawajui kuchambua, inabidi wajirekebishe. Kwa sababu wachambuzi wa Tanzania utasikia timu ile pale mbovu, lakini kesho ikishinda anabadilika. Ulimuona fulani alicheza hivi akacheza hivi. Ina maana wanachokifanya hawa wachambuzi hawajui wanafanya nini. Mimi tunawashauri kama kazi ya kuchambua hawawezi, wachambue vitu vingine kama wachambue mambo ya mapenzi huko sijui nini, huyu kaenda huku anatafuta mpenzi wake, lakini mpira waachie watu wa mpira wachambue, kwa sababu sikimbilie vitu ambao huviwezi. Huo tu ndio ushauri wangu kwa wachambuzi hawa wa mpira.